Chagama, usinivuruge, usinipande kichwani Chagama, usinipeleke motoni Chagama. Nisikilize, nilikuozesha kisheria Chagama kwa kufuata hutuba ya ndoa. Mawalii walikuwepo, shehe walikuwepo, aliyeozesha ile ndoa. Nahitaji uje umchukue mkeo, yule ni mkeo, nilikuozesha kisheria. Usinivue heshima yangu
Mzee wangu, wakati unaendelea kusoma vipengele vya sheria, usisahau kile kipengele cha la dhalala wala dhilala. Usimdhuru mtu wala usikubali kudhuriwa. Sitamani kuona tunafikia huko ama tunavunja sheria hii ambayo imewekwa. Naomba tusifikie huko mzee wangu. Ikumbuke
Chagama. Kama ulijua hilo, haikupaswa kufanya unavyotaka wewe. Au wewe ni miongoni mwa vijana wanaooa mabinti ya watu, kuwatia mimba na kuwatelekeza. Sina mnalolifahamu. Nahitaji uje nyumbani kumchukua Waridi, ni mkeo na tabaki kuwa mkeo.
Kumaliza maneno mbele za watu ni vibaya, hayo mengine kwa kipolo. Moneni yule kumtoa mwanaye msukule.
kwa mbili mbili kwa mbili mbili tunaenda moja kichwani, kuna cha kujifunza.
Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia.
Vipi?
Baba wetu.
Kama kwa Zaituni nimemkuta.
Wewe nani yake?
Kwa nani yake maswali gani nijibu kama Zaituni yupo au vipi?
Wewe unakuja tu unasema Zaituni nimemkuta, wewe nani?
Acha kuniuliza uliza maswali, nimekuuliza Zaituni nimemkuta ndo nijibu.
Hujanijibu swali langu, nimekuuliza nani yake?
Kwa bwana, nikujibu swali gani? Wewe ingia ndani kama Zaituni yupo mwambie macho amekuja anakuita. Tunakaa unaosha vyombo hapa alafu dakika za mwisho nakuuliza Zaituni yupo na nijibu wao ni nani? Kwa nani wewe nani unaelewa? Wewe vipi bwana?
Wewe sikiliza bro, Zaituni anasema hajisikii kuongea na mtu yoyote bwana.
Nini? Siki kuongea na mtu yote.
Sasa sisha kujibu.
Sikiliza bro. Wewe vipi?
Sikiliza, sikiliza. Wewe nani afu anataka kuingia ndani kwa watu?
Bwana ngoja nikajibu kwanza.
Hey, Haji. Haji mwanangu, Haji, Haji, hebu nisikilize mimi mama yako. Haji kitu gani Haji? Haji mwanangu, Haji. Haji kitu gani mwanangu Haji? Nisikize. Mwanangu Haji, nisikize mimi mama yako Haji nakuaje eh? Mambo gani unayofanya?
Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia.
Mungu wangu, tafika kweli nyumbani kwangu mimi. Haya yote pecha haya mwanangu, nishamwambia mwanangu muoe fulani, sasa singekuwa napata tabu kama hizi.
Mama,
Baba.
vipi bi mkubwa? Mbona kama unasikitika sikitika hivi unanung'unika, shida nini?
Mwanangu, kutokana na fulani nilokuwa nayo Nikaamua nitoke nyumbani ili ninyoshe miguu tu. Sasa ghafla najikuta nimepotea.
Oh. Sasa huko ulikopo unaelekea wapi?
Ndugu yangu we baba, unajua furaha ukisikia kijana wako anataka kuoa. Basi ile furaha nikaamua nitembee tembee, ghafla tu nimepotea na hata nashangaa mpaka dakika hii sijapata hata msaada. Na hivyo mwanangu, naomba unisaidie tu nirudishe nyumbani.
Okay, poa, hamna shida, nitakusaidia mama. Ila shida sasa mimi ni mgeni huku, nitapajuaje?
Oh, kumbe wewe mgeni.
Ya.
Yaani usiwe na shaka. Ukifika tu ukiuliza mtaani namtaka Mama Pecha, basi watu wote wananijua.
Ah, basi poa, hamna shida.
Mapenzi gani yankurizana, mana roho yangu inaniuma. Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo.
Naam, asalamu alaykum. Habari za hapa?
Salama, sijui uko utokako.
Mimi nitoka hapo ni kubaya. Tena kubaya, kubaya, kubaya zaidi ya kubaya. Waridi, naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Baba Walidi. Swali gani la kumuuliza hivyo mtoto? Juzi juzi tu katoka kwa mume wake. Hiyo mimba ni ya Chagama, maswali gani namuuliza mtoto? Ya Chagama.
Sikilize mama Waridi. Usinifanye mpumbavu, mjinga kama unavyonichukulia wewe. Huko nilikotoka mpaka namuuliza Waridi. Ni kizungumkuti, nachanganywa na vurugwa mpaka sasa hivi sielewi. Waridi kama itakuwa anashindwa kuniambia hii mimba ni ya nani, mama utakuwa unajua. Waridi, naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani binti yangu? Naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani Waridi? Shika hii mama Waridi. Mimba ni ya nani? Naomba uniambie hii mimba ni ya nani binti yangu? Unajua jinsi ninavyokupenda. Unajua jinsi ninavyokuthamini binti yangu, mtoto wangu wa pekee Waridi. Nataka kufahamu hiyo mimba ni ya nani? Mama Waridi, nisitumie muda mwingi, nguvu na akili nyingi juu ya upumbavu wa binti yako. Kabla sijabadilika roho binti yangu, naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani? Changamka, changamka, changamka.
Mapenzi gani yankurizana, mana roho yangu inaniuma. Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi.
Sitaki tusumbuane, sitaki tuumizane kichwa. Naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani binti yangu?
Baba, kweli mimba sio ya Chagama, sio mimba yake,
Nadhani umenielewa mama Waridi. Mimba sio ya Chagama, mimba sio ya Chagama. Mimba ni ya nani Waridi? Mimba sio ya Chagama, mimba ni ya nani Waridi?
mimba ya Kipolo.
Kipolo?
Ila mama yote kayataka mwenyewe. Laiti mimi nilivyokuwa namuelekeza angenielewa, yote asingetokea. Isitoshe hata marehemu baba angekuwepo asingeruhusu hili lote litokee. Na mimi siwezi kuona heshima ya familia yetu inavunjwa mbele ya macho yangu na mimi nikiwa naangalia.
Sawa mwanangu, ila dunia sasa hivi mwanangu, watu wanatembea na maradhi. Unaweza ukasema unampiga mwanangu, mwingine ana maradhi, mwingine ana matatizo, unaweza ukampiga mtu akafa. Na pia ninachokusii mwanangu, hizo kareti zako unazojifunza msikitini usizitumie vibaya. Wewe unaweza ukasema akaanza mwenyewe, lakini kesho kutwa inakuja kutokea, unaweka maisha yako katika hali mbaya mwanangu. Kwa nini hutaki kunielewa mwanangu Haji?
Kumaliza maneno mbele za watu ni vibaya, hayo mengine kwa kipolo.
Mama natajua mwenyewe. Sasa mimi najagana kuna kujifundisha karate. Mimi nakujifunza karate ya kuwafundisha watu wasiokuwa na adabu kama hawa.
Kisamari na kusita kwa lo, ameamua kumweka kipolo.
Kiporo. Unaona uzembe unaolea mama Waridi? Inaonyesha unajua vingi sana mama Waridi. Inaonyesha unanizunguka hadi mimi baba yake, si ndio?
Hana mume wangu.
Kiporo. Namuozesha Chagama, mimba amepewa na Kiporo. Kiporo ni nani?
Haya ndio malezi yaliyopo ndani mwa Waridi, si ndio? Eh? Nakuuliza mama Waridi, namuozesha Chagama mimba ananiambia ya Kipolo. Kipolo ni nani?
Mume wangu mimi sijui chochote.
Nakuuliza wewe ndiye unaekana huyu binti mara zote hapa. Na kwenda kumfuata huko huko anakotapika. Alafu sasa nani kazi na wewe unayo, utakuja kujua.
Mume wangu.
Mama Waridi, natoka nje namtafuta binti yako hayupo. Na sasa hivi tu ndio ametoka nje. Wewe ipo siri unaoificha na unaifahamu Mama Waridi.
Mume wangu mimi sijui chochote.
Nakuuliza nini ambacho unachokifahamu humu ndani?
Mume wangu mimi sijui chochote.
Hujui chochote. Mama Waridi, nyumba itakushinda mke wangu. Huu uzembe unaulea na kuuficha huu. Siko na uradhi. Ipo siri unaoificha na unaoifahamu. Sasa navunja shughuli zangu. Nitamtafuta mpaka nitakapompata. Nitamtafuta kadri iwezekanavyo na ole wake nimpate. Nitakaporudi naye hapa nyumbani, ama zake ama zangu ama zako wewe pia.
Maumivu ya moyo nayajua, alopenda kwa mwingine huwezi nena.
Waridi binti yangu kila siku namuelekeza, lakini hataki hata kunielewa. Tayari ishakuwa shida hii.
Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo. Kipolo, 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 kipolo.
Bwana Nguzo, vipi? Usiku na sio kawaida yako kuja usiku kama huu. Una shida? Niambie.
Ndama, nimekuja hapa kwa mambo haya mawili. Jambo la kwanza, nimekamilisha ile kafara ulioniagiza, na jambo la pili, leo nilipokuwa kwenye mizunguko yangu nimekutana na dada. Kwa maelezo aliyonipa inaonyesha zaidi kwamba anatujua vile wele tunachokifanya. Sasa jambo hili nimehisi litakuja kusababisha hatari katika himaya yetu.
Dada yupi? Maana hapa kuna mtu alikuja anaitwa Chifu na alinipa maelezo kama ya kwako, na nilimtuma mtu wangu aende kumkamata, na sijui ndio huyo au wengine.
Sawa. Je, vipi naweza kumuona? Maana huenda akawa ni huyo huyo ama ni mwingine.
Sawa, unaweza kumuona.
Marhaba, ndio huyo huyo.
Wewe dada, taja mko wangapi? Kama sivyo nitakuua. Nilimtuma mtu wangu akachukua maji moto.
Nipo tayari kung'atwa na hao maji moto mpaka kufa, na si kusema tupo wangapi. Maana tumekuja kupambana na nyinyi, tumechoka kuona mkiua viumbe visivyokuwa na hatia.
Sasa jamani, nilishasema hizo kesi za viwanja pelekeni kwa mjumbe. Jamani, kila kesi kwa mwenyekiti kweli jamani, si nitakonda sasa kwa mfumo huu. Nimesema pelekeni kwa mwenyekiti, mwenyekiti, mjumbe, pelekeni kwa mjumbe. Hey. Sasa nitakupigia.
Bali ya sasa.
Salama.
Hapa ndo kwa mwenyekiti.
Hapa. Hapana. Hapa bwana sio kwa mwenyekiti. Labda uliza uliza tu mbele.
Usio na wasiwasi, ni kwa amani. Kwa hiyo ondoa shaka.
Bwana ndo hapa. Sijua tena. Unajua wakati mwingine hapa mimi bwana nilikuwa nikitembea tembea huku naona salimia salimia sana. Najitolea tolea, wakati mwingine unakuta kabisa sehemu ya kuchimba kaburi, watu watano wanachimba mwenyewe. Sijui kuna masuala ya kuchota maji kwenye misiba naenda mimi.
Kwa hiyo hapo akaona sasa huyu ndio mwenyekiti. Kwa hiyo nimekata kata sana hiki cheo sasa. Hakuna namna ndugu yangu tena. Ndio hivyo tena. Karibu sana ndugu
Asante. Sawa, lakini kwa kujitambulisha zaidi, labda nikutolee kitambulisho hapa.
Baba, hakuna haja ya kujitambulisha. Yaani wewe tu bila vitambulisho unaonekana kweli mwanajeshi. Yaani wewe bila vitambulisho unaonekana tu baba. Nilipokuona kule najua wewe soja. Hakuna, endelea.
Sawa. Sawa, ujio wangu unakuja kwako mwenyekiti. Kuna mwenzetu amefanyiwa ubatilifu na vijana wako hapa mtaani. Namaanisha amefanyiwa usela.
Mume wangu, tunaenda wapi sasa hivi? Na nilikuwa tunatoka kufunga ndoa. Rudi ndani mume wangu, kanipatie haki yangu, maana ndoa bila tendo la ndoa sio ndoa hiyo.
Naelewa na ninajua kama ndoa bila tendo la ndoa bado hakuna ndoa, lakini nafanya hivi na maana yangu. Kama nitaweza kuishi na wewe ndani ya siku 7 na zikapita, basi nitaweza kufanya hivyo na kuidhinisha ndoa yetu kuwa ndoa. Lakini nikukumbushe kitu tu, wengi wenu mmezoea kwamba mara baada ya kufunga ndoa basi mnaingia kwenye tendo la ndoa pasi na kujuana kitabia zaidi mnapokuwa mmeingia kwenye ndoa. Hivyo sitamani iwe hivyo upande wetu. Nadhani tungeweza kusomana kitabia ndani ya hizi siku 7, kisha ndiyo litafata hilo jambo la kuidhinisha ndoa yetu kuwa ndoa. Naomba tusubiri hizi siku 7 zipite.
Nini?
Ning'inia ufe, ukitaka jiachie,
Mapenzi gani yankurizana, mana roho yangu inaniuma. Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi.
itajulikana, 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 itafahamika, itafahamika, itafahamika.
Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo.
Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, moja kinaisimi, moja kinaisimi, moja kinaisimi, moja kinaisimi.
Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia.
Nadhani umenielewa Chagama. Siko radhi na taraka zako wala hasiko radhi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mzee wangu, mimi siwezi kuja kumchukua tena binti yako kwa sababu maelezo mengi nilikupa wakati umekuja nyumbani kwangu kwa mara ya kwanza. Hivyo basi, nenda kakae chini tena na binti yako uweze kumuuliza hiyo mimba aliyokuwa nayo ni ya nani, lakini si ya kwangu. Oh.
Niende nikazungumza na binti yangu aniambie hiyo mimba ya nani. Wewe Chagama uhusiki. Usinifanye mpumbavu. Usinifanye mjinga mimi Chagama. Swala kusema nimuulize mara kumi kumi, ina maana ile mimba nilimtia mimi baba yake. Ile mimba nilimtia mimi baba yake.
Kuna cha kujifunza, kuna cha kujifunza.
Na usela aliofanyiwa wamemnyang'anya begi. Na begi waliomnyang'anya, ndani ya hilo begi kuna uniform. Namaanisha kuna combat za jeshi.
Combat? Mtu mwingine anaweza kaja combat sana. Zile sare zenu zile.
Ndio.
Jeshi. Nitashughulikia kiongozi.
Sawa mwenyekiti, lakini nitoe angalizo. Endapo kama utaona vijana wako wanapotea mtaani, usiwatafute. Tunao sisi. Nikutakie majukumu mema ya kujenga taifa.
Kijana gani unataka kuletea matatizo mimi?
Kijana gani huyo anataka mimi niwe nalala saa 12? Huyu kijana si ananivua nguo mimi. Sasa huyu kijana anataka kuniweka mtupu. Nikimgundua huyu kijana, huu mtata hapa. Ah, uongozi kazi.
Moneni yule kumtoa mwanaye msukule, kisamari na kusita kwa lo, ameamua kumweka kipolo. Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia.